Lakini ni waase wanaume ambao wanakimbia kuelekea siku ya baba duniani, tuwe mfano. Mtoto ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto ni neema. Mtoto anaenda kuongeza riziki bila kujua. Furaha ni riziki kubwa mojawapo. Watu hawajui kama furaha ni riziki katika maisha. Furaha ni riziki katika familia. Unapokosa furaha, manake huna riziki. Miongoni mwa riziki katika kwa binadamu ni riziki ya kuwa na furaha. Kwa hiyo niwaambie tu, mtoto ni baraka kwa Mungu. Hujui mtoto anakuja kukuokoa katika jambo gani. Kwa hiyo tuwe kigezo cha kuweza kukubali. Kama umeona sehemu umewekeza ukapanda mbegu zako, basi tusiwe sisi chachu ya kukimbia. Tukubali kile tulichowekeza pale, kwa sababu hatujui kesho yetu atakuja kuwa nani. Lakini nzuri zaidi, ukiona mtu anakimbia, mtoto anakimbia majukumu, mchunguze. Lazima atakuwa either analipa malipo yaliyofanywa ya wazazi wake au analipa kitu ambacho watu ahlal bait kwake walikifanya. Angalia watu wengi waliokimbia watoto, basi mmoja wapo kati ya mama yake au babake alimkimbia mmoja wapo. Kwa hiyo yeye anachokuja kukifanya, anakuja kulipa ile dhambi aloifanya babake. Kama baba yako alikukimbia, basi na wewe utakuja kukimbia au kumkimbia mtu. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Unawezaje kutoka katika hicho? Mkurubie Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, mtangulize Mungu kwa kile unachokifanya. Ukitanguliza Mungu kwa kile unachokifanya, Mungu hawezi kukupa moyo wa shetani, hawezi kukupa mawazo ya kishetani kukataa mtoto. Na niwaambie tu, kigezo chema kwa Tanzania tumepewa, mmepewa MWIJAKU. MWIJAKU mimi ndio mtu mwenye mke mzuri, nampenda mke wangu, lakini pia nina mtoto ambaye nampenda kuliko unavyofikiria. Mwanangu anaitwa Marichui, mke wangu anaitwa Alice the Cute. Familia yangu ina furaha sana. Miongoni mwa kigezo chema katika familia ni mimi hapa. Ndoa yangu haijawahi kusheki, ndoa yangu haijawahi kuyumba, na ninampenda mke wangu. Namshukuru Mungu kila siku, nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui Mungu nimlipe nini kwa mke alonipa. Amenipa mke mwema sana. Amenipa mke ambaye ana hofu ya Mungu. Kuna muda nawapigia simu wazazi wake, nawaambia asante. Wanauliza MWIJAKU kwa nini? Naambia asante kwa kunilea huyu mtoto, asante kwa kumzaa huyu mtoto. Sijui alizaliwa wakati gani, sijui alipita maisha gani, lakini Mungu amenibariki mke mzuri sana. Mungu amenibariki mke mzuri, ana hofu ya Mungu na ana muonekano. Katika watu ukisema utoe wanawake 10, mke wangu anakuwa mke namba 1. Chukua hiyo kutoka kwangu.
Okay, hivi karibuni Alikiba ameongeza mtoto wa pili, eh? Alisema mwenyewe, lakini kuna story Kenya zilidai kwamba ana watoto 7, yeye akasema ana watoto 5. Lakini tukirudi nyuma, Alikiba pia amewahi kupata watoto watatu kama sijakosea nje ya ndoa kabla ya kumuoa Bi Amina. Kitu gani tunajifunza kutoka kwa huyu msanii ambaye pia wewe ni favorite artist wako?
Kwanza kitu kimoja nimpongeze Alikiba. Tuache vitu vingine vyote kabla sijaongea, nimpongeze kitu kimoja. Hajawahi kukataa mkojo wake. Yaani ni msanii ambaye hajawahi kukataa, yani hajawahi kukataa damu yake. Labda niweke hivyo uelewe. Alikiba ndio msanii pekee ambaye hajawahi kukataa damu yake hata siku moja. Sijaona mwanamke hata mmoja alisema Alikiba ametembea naye akamwambia Alikiba nimepata ujauzito, Alikiba akaukataa. Kwa sababu gani? Anajua ndio kafanya dhambi ya kuzini nje ya ndoa. Of course hiyo ni dhambi yale umefanya kuzini, maana unazini mpaka unapata mtoto, maana umezini nje ya ndoa. Lakini tuwe proud kwa kidogo alichokifanya. Amekuwa ni mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu anajali familia yake, anajali watoto. Hajawahi kumkataa mtoto hata siku moja, na amekuwa akitoa huduma sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namfuatilia Alikiba kwa karibu, hasa wasichana wake wa hapa, acha wale wa Ulaya, wa hapa. Bi Amina naongea naye kutwa kucha. Nimeenda nyumbani kwake Bi Amina, ananiambia kiukweli, MWIJAKU, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ali unayemsimamia kila siku unapiga kelele, kiukweli kwenye swala la watoto Ali yuko very sensitive na yuko serious kufata kuhakikisha kuwa watoto wake wanapata huduma muhimu, sio tu huduma za kibaba, lakini zile huduma hadi za kijamii. Ali, can you imagine, anakwenda na mtoto clinic. Can you imagine? Sema mnaambiaga Ali post vitu kama hivi wafundishe wengine matwahuti. Tuna watu maarufu matwahuti, hawafanyi vitu kama hivi. Ali anakwenda na mkewe clinic, anambeba mtoto clinic, anapima uzito. Nimerekodi Ali akaambia MWIJAKU usipost tutagombana. Lakini hamu yangu siku ni post kwa sababu alionyesha mfano. Watu maarufu wangapi hawafanyi hivyo vitu? Mimi mwenyewe sijawahi kwenda clinic na mke wangu. Ali alinishangaza sana. Ndiyo ana dhambi ya kuzini, lakini Ali ni mtu ambaye anajali damu yake sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ila tu nimuombe Ali, ukiona unataka kuongeza watoto, oa, ongeza mke wa pili. Aongeze mke wa pili. Sana labda anataka kuongeza tena, aongeze mke wa pili. Kwa sababu najua watu wa Kigoma tuna misuli fulani na tuna nguvu fulani. Aongeze mke wa pili.
Okay, uliwahi kuwa manager wa Mrisho Mpoto, right? Na hivi karibuni mmekuwa mkirushiana maneno mitandaoni, lakini kuna posti yako ya mwisho ulisema kwamba kuna vitu hata wewe unavijua Mpoto.
Ndio.
Hukuwahi kunisifia, lakini pia kwenye posti yako nyingine ulisema hata kuna siku Harmonize aliwahi kukwambia wakati tuna shoot video, wewe na Mrisho Mpoto mna tatizo gani hasa ukiachana kwa hichi kitu ambacho kinaendelea concerning BET na vitu vingine?
Kwanza mimi na Mrisho Mpoto hatuna tofauti. Sina tofauti naye Mrisho Mpoto, na mimi ni miongoni mwa watu. Mrisho sasa hivi tunajua anafanya kampeni ya Nyumba ni Choo. Mimi ndio mtu niloandika proposal ya Nyumba ni Choo. Mimi ndio wa kwanza ndio niloiandika na akapata deal kupitia proposal niloiandika mimi. Na hilo mwenyewe anakubali kabisa. Hakatai. Na alinilipa vizuri, alinipa cha kwangu, alinipa pasenti yangu, alinilipa vizuri. Unajua mimi na Mpoto hatuna tofauti. Unajua ni tumekuja kutofautiana kone mtazamo, na sio dhambi yeye kunja mtazamo huu na mimi kuna mtazamo hii. Ni sawa sawa kama leo mwandishi ukiwa shabiki wa Yanga, mimi nikawa shabiki wa Simba. Ni mtazamo tumetofautiana. Kwa mimi na Mrisho Mpoto tumetofautiana mtazamo. Yeye jicho lake limeona kidogo, mimi nimeona mbali. Lakini nikaja kuongea zaidi nikwambia Mrisho Mpoto, you need to uongea mazuri yangu. Hujawahi kuzungumza mazuri yangu. Hajawahi kukaa kuzungumza mazuri ya Harmonize. Wakati tunashoot video ya ile harusi yangu ambayo alifanya Harmonize na Mrisho Mpoto, Harmonize alisema maneno mazito sana na alimwambia Mrisho Mpoto, nafanya wimbo na wewe, usifikiri nimefanya wimbo na wewe kiwepesi. Kufanya wimbo na wewe nimepingwa na kila mtu. Wakati yuko lebo ile alipingwa na kila mtu. Kwani unafanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Kwani unafanya na Mrisho Mpoto? Hautaki kufanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Sio nini? Alipingwa na kila mtu. Akamwambia Mrisho, wewe unafanya nyimbo na wewe, lakini kila mtu hakutaka nifanye nyimbo na wewe kwa kuzani kwa wewe tutakupeleka utakuwa star. Nikamwambia Mrisho, kumbuka huo wema alokufanyia Harmonize. Aliamua kukubeba kufanya video, na miongoni mwa watu waliolipwa hela nyingi, Harmonize amemlipa milioni 25 kufanya collab ya harusi yangu, ile nyimbo ile kalipwa milioni 25. Mrisho Mpoto namwambia nipe hata milioni 5 mimi, akanipa milioni 3, lakini nilikubali ile ni haki yake kwa sababu yeye ndo aliimba. Lakini kama Harmonize alifanya wema huo, amekuita kwenye nyimbo, amelipia video, amelipia audio na amekupa milioni 25 keshi ya kwake, unategemea kwa nini asikae zungumze wema wake Harmonize? Kwa nini asizungumze wema wa Harmonize? Vitu kama hivyo jifanye. Milioni 25 of course kwa Mrisho Mpoto si kitu, lakini ni hela kwa maskini kama mimi. Milioni 25 ni kubwa sana kwa msanii kama Harmonize, anafanya collab naye anakupa milioni 25. We have to respect him. Mzungumzie mazuri, zungumza mema yake. Lakini umeshaona Mrisho Mpoto hata siku moja kanyosha mkono kuzungumzia jambo jema alilofanywa na Harmonize? Hajawahi. Namuuliza Mrisho Mpoto, proposal ya Nyumba ni Choo, mimi niliandika watu wanatakiwa kuwa influencer. Ni miongoni mwao ni huyo mtu ambaye anampambania kuashinde BET. Ni influencer na budget yake iliyoko pale, lakini alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto, alikataa kuposti. Na mimi ndo niliandika proposal, akikataa naiweka wazi proposal. Page namba 4 nimeandika influencer wa Nyumba ni Choo, miongoni mwao mmoja wapo anatakiwa kuposti kampeni ya Nyumba ni Choo, ni msanii ambaye yeye anampambania aweze kushinda BET, na alikataa kuposti.
Alikataa kuposti, alikataa asiwe influencer.
Sio influencer, ile ni kazi ya kijamii, ile ni kazi ya taifa. Unasema ukatae? Kuna vitu sio vya kukataa. Nani asiyejua kampeni ya Nyumba ni Choo inaweza kuwanufaisha vipi watu wetu wengine katika maisha yao? Kuna vitu huwezi kusema kukataa. Na mbali na kuwa show ya kijamii, activities ya kijamii, lakini alilipwa na hela ndefu na alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto, aliwahi kusimama mbele akipaza sauti akazungumza? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mrisho Mpoto ni msanii mkubwa sana na mheshimu. Mimi I'm so happy, I'm glad nimewahi kupita katika mikono yake na nimewahi kumsimamia. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili na Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni mkubwa sana. Ila nimwambie tu kakangu Mrisho Mpoto, tuheshimu mitazamo. Hii ni entertainment, burudani. Mimi nimependa burudani ya huku, wewe umependa burudani ya huku. Sio dhambi. Usinihukumu ukataka na mimi nipende burudani ambayo siipendi. Unalaumu Mwijaku hupendi kula ugali, utufai. Utakuwa unanikosea, ni mtazamo wangu. Nipeni nafasi na mimi jamani nisherekee maisha yangu kwa uchache kwa kile ninachokipenda. Mimi kumpenda Burna Boy, nafsi yangu inasuzika. Nipeni nafasi ya kuishi, nipeni nafasi ya kuburudika. Uhai ni kitu kidogo ambao hatujui kesho, kesho kutwa kitaondoka. Kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu, kumtumikia Mungu. Nikipata bahati ya kuburudika na Burna Boy, niacheni niburudike na muziki wake. Ananikosha yule baba.
Jana Hamisa Mobetto ameposti video, yuko kwenye yachi, ana enjoy maisha na vitu vingine, lakini soundtrack ama beat iliyokuwa inasikika kwa chini ni ngoma ya Rick Ross. Ni takriban wiki 2 ama wiki 3 sasa hivi kumekuwa kuna comment kati ya Hamisa na Rick Ross. Na jana Hamisa muamini Rick Ross jana akaandika mine.
Hamisa akamjibu yours. We ni mtu wa karibu na Hamisa, cause tulishawahi kuongeaga concerning hilo, lakini watu sasa hivi kumekuwa kuna story nyingi na minong'ono. Hamisa anataka penzi ama anataka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross. Kwako wewe unaona hii couple itafanikiwa? Na je, kwa hivi vitu ambavyo Hamisa anavifanya sasa hivi ni kweli ana uchu ama ana matamanio ya kuwa kwenye mahusiano na Rick Ross?
Kwanza nikwambie tu, ndege wafananao huruka pamoja. Ndege wafananao huruka pamoja. Mtu mkubwa ni mkubwa, mtu maarufu ni maarufu. Kiukweli brand ya Hamisa sasa hivi kila mtu atataka kusafiria nyota yake. Kila mtu atataka, kuna mtu nani niambie mtu gani duniani asitaka kusafiria nyota ya Hamisa sasa hivi? Wewe mwenyewe unatamani hapo. Kila mtu anatamani kusafiria nyota yake kwa sababu ni brand ishakuwa kubwa. Rick Ross mwenyewe anategemea kutoka kupitia Hamisa. Ndio maana unakuta yupo kwenye comment, ana comment. Anatafuta opportunity. Tusibaniane jamani. Tusiwe na Rosa Skorokwinyo. Yule mtu anataka kuendelea kuwa juu. Rick Ross anatafuta opportunity kuwekeza. Alafu yule ni msanii. You never know, pengine anaenda kuimba nyimbo. Ubaya sisi wa Bongo Kiingereza tunakifasiri vile tunavyojua sisi. Mtu akiambiwa mine yours forever anachanganyikiwa. No, huyu msanii wa kuimba, yule msanii wa kuimba. How do you know? Unajuaje kama kuna collab inafuata? Na hizi ni teaser. How do you know? Hakuna anayejua. Hizi ni mbinu za wasanii. Hawa ni wasanii wawili wakubwa. Na niwaambie, mimi niwahakikishie tu kishindo kinachokuja cha Hamisa ni kishindo kikubwa. Na niwaambie tu, sio huyo tu, sio Rick Ross tu, watakuja wengi. Watakuja wengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kidogo nachunguliaga DM. Watakuja wengi, si Afrika si Ulaya, watakuja wengi. Kila mtu anataka kusafiria nyota ya Hamisa. Hamisa msanii mkubwa sasa hivi. Yaani Hamisa akijibu komenti yako, wewe watu wanakutafuta, unapapatika huko. Yule anaitwa nani? Rick Ross. Rick Ross akijibiwa na Hamisa anatetemeka, mwili una vibrate. Kwa sababu anajua huyu nikifanya naye collab nitavuka, nitasogea, kwa sababu ndio yupo hot sasa hivi.
Lakini Rick Ross kama Hamisa akifanya naye collab si msanii wa kwanza kwa Tanzania. Diamond alishawahi kufanya collab na Rick Ross.
Sawa, zilipendwa ziache, tupo kizazi cha digital, zilipendwa. Tupo kizazi cha digital. Unapozungumzia brand sasa hivi kuna uwezo kuacha brand ya Hamisa. Rick Ross ni msanii mwenye akili, anaangalia opportunity. Ameangalia Afrika, msanii gani wa kike mkubwa ndio kamuona yeye. Kwa hiyo pale niwaambie tu watu, wale ni wasanii, wapo katika mchakato wa kufanya collab na watawanyamazisha watu. Msiwaze kuhusu ndoa, ndoa itakuja kwa wakati wake. Ndoa inapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushamsikia Hamisa amekwambia naenda kuolewa au naingia kwenye mahusiano?
Aliwahi kuandika kupitia WhatsApp status yake.
Nisikilize, anatamani ndoa. Lakini anaamini anatamani ndoa.
Alisema 2020 ambayo ilikuwa mwaka jana.
Anatamani ndoa, lakini ndoa inapangwa na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Tawakkaltu ala Allahi ala kulli hali. Yaani kila kitu mtegemee Mwenyezi Mungu. Ndoa inapangwa na Mungu. Na ndio maana yeye amemwachia Mungu. Muoaji hapigi kelele, muolewaji hapigi kelele. Ndoa itakufuata ulipo. Umeshanipata? Mimi sikutegemea nitaoa mwanamke mzuri vile. Kila mtu alifunga mdomo wazi. Inakuwaje mwanamke mzuri anaolewa na MWIJAKU? Mungu alipanga kwa utakuja kuoa mwanamke mzuri Afrika na duniani kwa sasa. Kwa hiyo anachokifanya Hamisa, wale ni wasanii waimbaji wanajipanga kuja na kitu kizuri. Kwa hiyo msiwe na dhana mgando. Mimi ni kaka, ningepokea barua. Ningepokea barua.
Okay, MWIJAKU, niliona comment ya Baba Levo kuhusiana na wewe kutoa vyeti vya.
Nashukuru tumemaliza. Unaniulizia watu takataka bwana, niulizie mtu alosoma bwana. Unaniulizia watu takataka, watu mtu ambaye sijui anakula nini, anaishi vipi, ufahamu wake ukoje. Wewe kuwa na adabu mdogo wangu. Unaongea na degree holder, unaongea na mtu ambaye yuko anasoma masters, na mwakani nimekwambia naenda kusomea, nategemea kupata PhD yangu. Kwa hiyo kuna maswali, kuna watu usinihusishe nao. Mimi na reason vitu. Sawa? Sikurupuki. Ndio maana unaona kampuni kama Jatu zinamfuata mtu kama msomo. Umeona kuna takataka hapa? Uliona kuna takataka hizo mnazozizungumzia? Wale watakuwa wanatangaza au hizo kamari huko, pombe ndio watakuwa wanazitangaza. Lakini kampuni zinazojitambua lazima zitafute watu kama sisi wasomi. Hii ndio nenda kamwambie hii ndio faida ya kusoma. Yaani haya ndio matunda ya kusoma. Na mimi sio balozi tu, mwekezaji wa kuhakikisha kuwa Tanzania vijana wanabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo kazi angepewa angeiweza? Anajua kwanza anajua ku collect data. Nenda kamuulize MWIJAKU, anasema unajua ku collect data, kuna njia ngapi za collect data? Akikubali hiyo mimi natembea wa mnyama. Akijibu tu kuna njia ngapi za ku collect data ukitaka kufanya research, ataje njia mbili tu. Navua nguo kuanzia Mwenge mpaka Mburahati. Nimekuulizaje? Ukitaka kufanya research kuna njia ngapi za collect data? Kamuulize hilo swali. Akikujibu navua nguo hapa mpaka Mburahati.